Hivi Recho, ni tabia gani hiyo ya kuja nyumbani kwangu usiku usiku? Unajua wazazi wangu wataniwaza vibaya. Na iweje leo hii unipitie eti twende shuleni? Tangu lini wewe ukanifuata mimi nyumbani tuongozane kwenda shule? Hiyo tabia imeanza lini? Manake lazima wazazi waniwazie vibaya. Hawajawahi kukuona hata siku moja, afu leo unawahi mapema kabisa, hata watu hawajaamka, unakuja eti unanipitia twende shule.
Nondo rafiki yangu, nahitaji sana msaada wako leo. Ndio maana leo nimeamua kuja kukupitia.
Msaada? Unahitaji msaada gani kwangu?
Sikia Nondo, nikwambie. Mwenzio sijajiandaa kabisa na huu mtihani wa kuhitimu kidato cha nne. Na ndio maana nimekupitia ili nikuombe ukanisaidie majibu kwenye chumba cha mtihani.
Wewe ulikuwa unarukaruka nyumbani wakati wenzio tunahangaika kuhudhuria vipindi na kukesha kujisomea, kumbe lengo lako uje upige chabo. Kwa kweli mimi siwezi kukusaidia. Nenda katafute mtu mwingine, ila sio mimi.
Nondo rafiki yangu, kipindi chote ambacho hukuona nimefika shuleni, nilikuwa namuuguza mama yangu, alikuwa anaumwa sana. Yaani hata mpaka sasa hivi hali yake bado sio nzuri, na ndiyo maana nimeshindwa kabisa kujiandaa na huu mtihani. Tafadhali sana, naomba unisaidie niweze kufaulu.
Kila mtu apambane na hali yake bwana. Wenzio wakati tunajiandaa ulituona sisi wajinga.
Yaani kwa kweli mgonjwa wako yupo kwenye hali mbaya sana na anatakiwa kufanyiwa operation ili tuweze kuokoa maisha yake. Hivyo unatakiwa ulipie shilingi milioni 5 kabla ya saa 11 jioni ili kazi iweze kufanyika.
Dokta, tafadhali sana, naomba unisaidie. Mimi siwezi kupata kiasi chote hicho cha pesa kwa sasa.
Kwa kweli mimi sina cha kukusaidia, labda ukaongea na daktari mkuu chumba kinachofuata.
Sawa dokta, acha nikaongee. Recho, ni wewe?
Ndiyo, ni mimi Nondo, karibu.
Asante sana. Eti daktari mkuu nampatia wapi? Maana niliambiwa nije chumba hiki ili niweze kuongea naye.
Mimi ndiye daktari mkuu hapa. Karibu, nikusaidie nini Nondo?
Embu acha utani basi. Naomba unielekeze alipo huyo daktari nikaongee naye, maana nina shida ya muhimu sana.
Mimi nipo kazini hapa, wala sipo kutaniana na wewe bwana Nondo. Wewe eleza shida yako na kusikiliza.
Basi sawa, kama wewe ndiye daktari mkuu, naomba unisaidie Recho.
Kwani una shida gani Nondo? Mbona sikuelewi?
Mke wangu anaumwa sana na anatakiwa kufanyiwa operation. Natakiwa kulipia shilingi milioni 5 kabla ya saa 11 jioni.
Jamani, sasa unasubiri nini? Si ulipie hiyo pesa mkeo apewe matibabu?
Mimi sina hiyo pesa kwa sasa, ndio maana nimekuja kwa daktari mkuu ili niweze kupata msaada.
Kupata msaada? Mimi sina cha kukusaidia.
Kwa nini unasema hivyo Recho jamani?
Umesahau miaka 10 iliyopita? Si ulisema kila mtu apambane na hali yake? Au unajisaulisha? Sasa pambana na hali yako.